Nyakati za mwisho, Yusufu Samson. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi nyingine tena, Mungu ametukirimia kwa huruma zake. Okay, wacha niombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, bariki neno lako, neno lako lisianguke chini, bali liwafae wahitaji. Jehova, asante kwa neno lako. Nisinene mimi bali nene wewe. Kwa jina la Baba, Mwana na Mtakatifu. Amen. Waraka kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 24. Biblia inasema, maana mwili wote ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake hunyauka. Biblia inasema, bali neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu, limeleta habari njema za Yesu Kristo. Sikia mwana wa Mungu, mwanadamu ni kama majani yakayukayo, ni kama ua linyarukalo. Ewe dada upenda dunia, hebu njoo kwa Yesu. Ewe kaka, ewe mzee, ewe dada, ewe mama, dunia inapita na mambo yake yote, lakini neno la Bwana hudumu hata milele. Ndugu, kama usikii sauti hii, baada ya kifo ni hukumu, kiberiti kitakuhusu, jehanamu inakugoja, kuzimu inakutamani. Sikia mwana wa Mungu, kwa Yesu hakuna vyuma vimekaza, huku vyuma vimeachia. Ayayaya, njoo kwa Yesu ni salama. Hizi ni nyakati za mwisho. Biblia inasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Enyi akina dada, kaka zangu mnaovuta bangi na sigara na mapombe, nimeleta habari njema za Yesu Kristo. Mimi sio mtoto, usipuuze sauti hii, kesho yako haijui, dakika inayokuja hujui. Kimbia kwa Yesu ni salama. Shalom, shalom.